Katika siku ya leo nitamfundisha Tokyo mambo takribani matatu. Kitu cha kwanza, mbwa huyu tumezoea kumfundisha akiwa mbali nasi, lakini leo ninataka kujenga ukaribu. Mara nyingi Tokyo ukimgusa anajikojolea, na hii ni kwa sababu hajazoea sana kukaa karibu na watu, yani huo ni moja ya uoga. Lakini kwa sababu anapenda kujifunza, huwa inamletea urahisi mbwa yoyote yule kama Tokyo kuwa rahisi sana kufundishika. Kama hapa ninamgusa mbwa huyu, anatamani kunirukia rukia kwa sababu bado haniamini kivile, ingawa watu tunaweza tukasema ananiamini na ameisha nizoea, lakini huo ni moja ya uoga ambao mbwa huwa anautoa kwa kurukaruka ama kwa kukojoa ama kuonyesha ishara yoyote ile. Sasa kama hapa ninamgusa mbwa huyu kidogo tu, akitulia basi ninampatia zawadi. Kama unavyoona hapa ninacheza na Tokyo, anakuja karibu yangu, nikimgusa akitulia kidogo tu hata kwa sekunde, ni moja ya mabadiliko ambayo sisi tunayahitaji, hivyo anajipatia tazawadi. Kwa hiyo katika video ya leo kama nilivyokuambia, tunamfundisha mambo matatu kwa pamoja. Moja, kumgusa. Mbili, akiwa karibu yetu anakuwa na confidence, basi anajipatia zawadi. Lakini kitu cha zaidi ambacho ndo lengo kuu la leo ni kumfundisha Tokyo kutokugusa kitu bila kupewa. Kwa hiyo imani kuna mambo mengi ya kujifunza, endelea kutazama chaneli yetu, na hii ni Animal Trainers TZ, yani mafunzo ya wanyama hapa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kujihakikishia ya kwamba Tokyo anajiamini kuwa karibu nami, basi nikaanza kushika vitu katika kiganja changu, hususan vile ambavyo anavipenda, na akitaka kung'ata, yani kuvichukua, basi ninafunga mkono, lakini akiviacha, basi hapo ndipo anajipatia zawadi. Na hii tumeipa jina kama leave it, ama baadaye utaanza kuona tunasema no, ikimaanisha hichi kitu hajapewa ruhusa ya kukichukua. Yani hapo kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema ya kwamba tunamfundisha pia Tokyo utofauti kati ya no na yes, ama leave it pamoja na take it. Lakini kwenye neno take it tunaweza tukatumia yes, ama kwenye no tunaweza tukatumia leave it. Kwa hiyo mafunzo bado yanaendelea kama unavyoona. Ikiwa una maswali yoyote endelea kuuliza katika komenti, lakini pia mapendekezo, basi yote hayo tuendelee kuyakuta katika komenti. Zoezi bado linaendelea, kwa hiyo endelea kutazama.
No. No. Yes, good boy. No. Yes. Good boy. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. No. Yes, good boy. Amekuwa excited.
Umakini mkubwa unatakiwa sana katika kufundisha mbwa mazoezi mbalimbali, kwa sababu mbwa anapokuwa amehamasika zaidi ama amekagundua kamchezo, unaweza kukuta analeta tabia ambazo hautotaka kuziona hapo baadaye. Mfano hapa Tokyo anabweka kwa sababu ameshaanza kugundua kamchezo. Hapa simzawadii kwa sababu amebweka, ila namzawadia kwa sababu anakuwa anaacha kitu ambacho sitaki akiguse. Kwa hiyo tumia akili sana, soma akili ya mbwa inataka nini, alafu hapo hapo chukua advantage. Na ili kuepusha yote hayo, basi timing kubwa katika zoezi hili inahitajika. Yani inabidi ucheze na akili ya mbwa. Ukimwangalia usoni unajua kabisa huyu anataka kuweka, lakini kabla hajabweka basi hapo hapo ndipo unampatia zawadi, ama unatulia kidogo, akitulia ndipo unampatia zawadi kama nilivyofanya hapo awali. Kwa hiyo utaendelea kumuona Tokyo habweki tena, kwa sababu hapa ninacheza na akili yake ili kutengeneza mazingira ya kitu ambacho tunakihitaji.
No. No. Yes. No. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. Good boy. No. Yes. No. Yes.
Kufikia hapo, sidhani kama utataka kuyakosa mambo mengi ambayo tutaendelea kujifunza na Tokyo katika video ambazo hapo baadaye zinakujia. Na hakikisha una subscribe katika chaneli yetu ikiwa unapenda masuala ya ufundishaji wa wanyama mbalimbali, ikiwa tumeanza na mbwa. Lakini pia kama umeona Tokyo amejifunza kuacha vitu kama pro, basi like video hii, lakini pia usisahau kutuachia maoni yako ama ushauri katika komenti. Baada ya zoezi hili jipya, basi tukamrudisha Tokyo katika sehemu yake husika ili aweze kurudia jambo ambalo amekwisha kujifunza. Yani hapa nazungumzia place pamoja na speak. Yani saizi anafanya kama umeme, yani yuko sharp kuitikia hizi ishara ambazo tunamuonesha ya kitu ambacho amekwisha kujifunza. Enjoy.
Speak. Yes, good boy. Place. Place. Speak. Speak. Yes, good boy. Place. Speak. Speak. Yule kwa mdomoni. Speak. Yes, good boy. Place. Speak. Yes, good boy. Hapo place.
Animal Trainers TZ tunaamini kilimo kinainua wote.